Jina anipa yote niliyokosa mbele, Mwokozi mzuri ninaye. Mwokozi wimbo wangu, Mwokozi, Mwokozi, mahali pote na siku zote nitamsifu Yesu kati yote. Mwokozi wimbo wangu wa huku na mbinguni. Asante kwa Mungu, tunashukuru kwa nyimbo na tunataka kukaribisha mkutano. Tunakaribisha mkutano wote ambao unatufata kwa mbali. Mungu akubariki wewe ambao unatusikiliza kwa mbali. Mungu akutie nguvu na Mungu akuneemishe katika mambo yako yote. Tunasema karibu kwa Mama Bushake na Baba Bushake, karibu kwa Danzigir. Na tunasema karibu kwa mtumishi ambaye atatulisha neno. Mungu atukaribie sisi sote. Na kabla ya kusikia neno, tunasihi Baba Bushake amtie mtumishi katika vitanga vya Mungu kusudi neno liende kwa amani katika roho zetu. Karibu kwa maombi.
Tunasema asante Baba Mtakatifu, Baba mwenye nguvu zote kupita kila kitu chochote kilipo hapa duniani na mbinguni. Baba Mtakatifu, tunasema asante Baba katika asubuhi ya leo. Tunasema asante kwa kuwa umetukubalia kutupatia kibali kama hichi cha kuwa pamoja tena asubuhi ya leo. Na kuonyesha hii kazi yako naifahamu, wewe ndio mtangulizi wayo, au ndio ulianzisha hii na nguvu nyingi, ukapatia na Roho Mtakatifu na mwanao wa pekee, ili waje watuongoze na watusaidie katika maisha haya tunayoyaishi. Baba, nasema asante. Na hivi punde na huyo mtumishi wako ama mtoto wako Yesu Kristo alikubali kuja naye akachagua watumwa 12. Katika watumwa 12 nao wanaenda wanachagua wengine, na leo hii tuko na umoja wetu hapa, tunamwombea ili wakati anaponyanyuka anyanyuke katika Roho Mtakatifu, na wakati anaponena anene katika neno la Roho Mtakatifu, na neno lako lenyewe litako usemewa hapa Baba, liwe la kufariji mioyo yetu na kututosha mahali tulipo na kutuelekeza, kutupandisha kwingine level. Baba, nasema asante. Oh Baba, oh, uendelee kuwa pamoja naye, nasi pia pamoja uendelee kutupatia na nguvu na masikio mazuri ya kuweza kusikia neno lako, na tuelekee huko mbinguni siku tutakapoenda, tuende tuko tunasafishwa vizuri katika jina la Yesu nikiomba hivyo, amen.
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 Karibu mtumishi kwa neno la Mungu.
Okay. Tunashukuru kwa siku ya leo na Mungu apewe sifa, tunaonana tena. Pamoja na hiyo, tuna ujumbe ambayo inapatikana katika kitabu cha Danieli. Danieli ile sura yake ya 12 na mstari wake wa 10.
Danieli 12.
Danieli aliyeona Danieli 12 mstari wake wa 10.
Tuseme katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Wengi watajitakasa na kujifanya weupe na kusafika, bali wabaya watatenda mabaya, wala hataelewa mtu mbaya awaye yote, bali wao walio na hekima ndio watakaookolewa. Amen.
Amina. Hii ni maneno ambayo Samueli aliona Danieli. Hii ni maneno ambayo Danieli aliyaona, maneno ya siku za mwisho ambayo imeandikiwa katika kitabu hiki cha Danieli. Danieli wakati alipata hii maono, neno la Mungu linasema hapa yani kwa siku za mwisho Watu wachafu wataendelea kuchafuka na hawataelewa kitu chochote. Wataendelea katika mabaya, wataendelea kufanya mambo vile ilivyo mbaya, wala hawataelewa. Lakini wenye hekima au watajitakasa,